Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12 ya simulizi inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili, iliyoandikwa na Bwana Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 11 tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Rena alikuwa anapiga piga magoti tu kuomba msamaha kwa Rahim. Rahim alikuwa amesimama kuelekea ndani kumchukulia picha amuonyeshe Rena mwanamke gani ambaye kesho anasafiri kwenda Mtwara kumuoa. Karibu sana katika sehemu hii ya 12. Rahimu alirudi na huku alikuwa anatembea kwa mwendo wa hasira kweli kweli. Alifika mpaka kwenye kiti na kisha alikana kutoa simu yake. Yaani Rena, katika wanawake ambao mimi niliwapenda basi wewe ulikuwa ni mojawapo. Wewe ni mwanamke ambaye nilimpenda kwa dhati ya moyo wangu kabisa. Nilikuthamini kwa kila kitu, lakini ujinga wako tu. Sasa huyu ndio ambaye nampenda kwa dhati kuliko vile ambavyo hata mimi najipenda. Alizungumza vile Rahimu na kisha alimpatia simu Rena. Macho ya Rena yaliangalia vyema picha na huku alikuwa anatamani kungamua ile sura, lakini alishindwa kabisa. Rahimu, lakini mbona unaniumiza makusudi kabisa kama hivi? Alizungumza vile Rena. Dunia ambayo unaishi wewe ndio ninayoishi mimi pia. Uzuri Mungu hana muda wa kufanya malipo yake huku mbinguni na hapa duniani pia. Mistake yako itakufunza leo. Alizungumza vile na huku alikuwa anaanza kuondoka. Rahim, sasa unakwenda wapi? Nahitaji uondoke kwangu, kuna picha ambayo ulisahau muda tu. Alizungumza vile Rahim na kisha alienda ndani kuchukua picha ambayo hii ilikuwa ni picha ya enzi hizo, Rena akiwa anavaa kistaarabu. Alirudi na kisha kumpatia picha ile. Sasa huyu hapa ambaye unamwona kwenye picha ndio Rena ambaye mimi nilimpenda, sio wewe mkaucha ambaye unaisha utamu. Toka kwangu, toka. Alizungumza vile Rahim kwa jaziba mno na huku alikuwa anataka kumzaba vibao Rena. Rema alikuwa anahitaji kuzungumza lakini Rahim akamkatiza pale pale. Hebu ondoka bwana, sihitaji tena kusikiliza sauti yako, nitatapika hapa, nimeanza kuhisi kichefuchefu tayari. Msimamo mkali ulikuwa kwa Rahim. Rena hakuwa na tena sababu ya kukaa mahali pale, na sasa akajiongeza kwa kuchimba mkwara. Unasema kwamba kesho unasafiri utakuwa na ndoa huko, si ndio manake? Labda utafute sehemu ya kumleta huyo mwanamke, lakini sio hapa kwangu mimi. Sio hapa kabisa nakwambia. Alizungumza pale kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi, na kisha huyo aliondoka katika eneo hilo akiwa na hasira mno. Maeneo ya soko Jinga alionekana Yusufu akiwa na randaranda tu kulia na kushoto. Kila ambaye alikuwa anapita alikuwa anamtupia mawe tu. Alikuwa ni mtu aliyepoteza akili katika kichwa chake. Hata maneno ambayo alikuwa anayazungumza pia alionyesha kabisa wazi kwamba hakuwa ni vyema katika akili yake. Watu mbalimbali walimtazama na wengine walikuwa wanamcheka kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana. Ilikuwa ni asubuhi ambayo ilikuwa imechangamka vizuri katika maeneo ya Zambia Road. Gari mbalimbali zilikuwa zinapita kwa kasi ya ajabu. Tembea tembea ya Yusufu ilifika mpaka barabarani kabisa, kama ilivyokuwa kwa chizi mwingine duniani. Kila anapofika barabarani lazima aweke umakini. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu pia, ambaye huyu aliweka umakini kwa kuangalia upande wa kulia na kisha akarudisha macho upande wa kushoto na kuvuka barabara. Mapenzi ujinga kabisa haya, alizungumza pale kwa sauti Yusufu, hali ambayo ilifanya hata kina mama waliokuwa wameandaa chai migawani wapate kumtazama. Mama yake mtoto akazumara, sijui unamuona akawa chizi hivi sasa, alizungumza pale mwanamke mmoja akiwa anamuita mwenzake ambaye huyu alikuwa katika mgahawa akiandaa chai. Nye jamani, usikute wale watu sokoni wamemroga mkaka wa watu jamani. Nakumbuka tu alikuwa anatuuzia perfume zake ni nzuri mno, alafu bei rahisi masikini. Alizungumza vile mama ambaye alikaa karibu na mama yake. Yaani kwa mara ya kwanza kabisa anamuona mtoto wa tajiri ambaye ni chizi. Makubwa haya. Na upemba wake wote, ule uzuri wake wote, sasa hivi haupo tena maskini. Watu wanaroga nyie. Alizungumza vile mama yake. Ya Mungu mengi bwana jamani, hatujui imekuwaje. Alizungumza pale mama wa kwanza na kisha wanawake wale waliendelea tu na mambo yao mengine, na huku Yusufu naye alikuwa anaokota makopo ambayo alikuwa anayaona. Haya ndiyo yalikuwa na maisha mapya ya Yusufu, kijana ambaye alimsukuma mama yake na kumsababishia madhara makubwa ya kupoteza kumbukumbu katika kichwa chake. Mwisho matibabu yakampeleka India. Bila hata umakini katika afya ya mama yake, aliendelea tu kula bata na kufanya starehe nyingine za maisha bwana Yusufu.
Alikuwa na Witness ambaye huyu alikuwa anaamini kwamba ndio chaguo la maisha yake, lakini kumbe haikuwa vile. Mara baada ya matatizo kutokea sasa na swala la ndoa yake na Witness kuwa gumu, kila mmoja alichukua 50 zake. Hata wazazi wake waliporudi waliamua kumfukuza moja kwa moja nyumbani. Kuchanganya kwake mapenzi na upendo wa mama kulimfanya awe mmoja kati ya watu ambao wanaokota makopo kila siku, na kukula yake ilikuwa haieleweki kabisa, kutoka kwa sehemu ya mfanyabiashara maeneo ya soko kuu Mtwara hadi kwa muokota makopo. Kila ambaye alikuwa anamjua Yusufu alikuwa anatamani kumuuliza ni nini haswa kilikuwa kimetokea, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kufanyika kwa upande wake, kwa sababu kumbukumbu zake alikuwa amezipoteza. Hakuna ambacho alikuwa anakumbuka kabisa Yusufu. Ni kama maisha yake yalianza upya kabisa. Historia yake ya maisha yake ilibadilika kwa ghafla mno. Ama kweli dunia hujafa hujaumbika. Wakati anaendelea tu kuokota makopo, mbele yake ilisimama gari. Ndani kulikuwa na Asima ambaye huyu alikuwa ameongozana na Bahati wakielekea katika kununua sare za ndoa yao. Mungu wangu, Yusufu ndio kawa muokota makopo hivi jamani? Alizungumza pale Asima na alikuwa anashika kichwa chake kwa mshangao kweli kweli. Kwani Asima unamjua huyo mtu? Aliuliza pale Bahati, na huku alikuwa anamtazama Yusufu ambaye naye pia alisimama akiwa anajaribu kung'ata meno yake tu. Ndio nafahamu, umesahau kama huyo ndio alikuwa na mwanaume wangu wa kwanza kabisa? Asima alizungumza pale na huku alikuwa anajua fika kauli ile haikuwa ni nzuri kwa mpenzi wake Bahati, lakini aliisema tu ili kusudi kuthibitisha kwamba alikuwa anamjua Yusufu. Oh, kumbe ni huyu, nasikia alimsukuma mamake akawa chizi. Mara baada ya mamake kupona uchizi ndio umerudi kwake. Alizungumza pale Bahati na kisha alitaka kushuka katika gari. Unataka kwenda wapi sasa? Aliuliza pale Asima. Nataka niende nikamtoe, si unaona anaharibu rangi ya gari au? Okay fine, lakini naomba usimpige. Asima alizungumza vile kwa sauti ya upole na huku alikuwa anamtazama tu Bahati ambaye huyu aliweka tabasamu na kushuka kwenye gari. Bahati alifika mpaka mbele ya gari na kisha kujaribu kumtoa Yusufu kistaarabu, lakini mkono wake uliweka maumivu mara baada ya kung'atwa na meno, jambo ambalo likamkera sana Bahati. Akarusha ngumi ambayo hii ilitoa katika kifua cha Yusufu. Ngumi hii ilimdondosha mpaka chini. Bahati jamani, si nimekuambia kwamba usimpige lakini, alizungumza pale Asima na huku alikuwa anatetemeka na kushuka kwenye gari. Kwa kuwa alikuwa ndani ya gari hakuelewa kabisa kitu gani ambacho kilitokea mpaka ngumi nzito ikatolewa na Bahati kuelekea kwa Yusufu. Amening'ata bwana meno, kama unavyojua hawa bwana wanakula vitu mbalimbali, asije kuniambukiza magonjwa mimi. Bahati alizungumza vile, ilibidi sasa Asima amkimbilie Yusufu. Pua ya Yusufu ilikuwa kama ya mbwa ambaye huyu alikuwa ameibwa. Alitambua njia ambayo alikuwa amepita, jambo ambalo lingemrudisha kule ambako alikuwa ametokea. Yusufu alitambua harufu ya mtu ambaye alikuwa amemshika mabega. Kwa sauti ya upole alizungumza. Asma. Ilikuwa ni tukio la kushangaza kweli kweli ambalo hata watu wa pembeni walipigwa na butwaa kweli kweli. Kila mmoja alibaki tu amekodolea macho kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Imekuwaje tena Yusufu mpaka unaokota makopo barabarani? Asma aliuliza pale na huku machozi alikuwa anaanza kumtoka. Kumbukumbu ya unusu timamu ulianza kurudi katika kichwa cha Yusufu. Matukio mbalimbali aliyowahi kupita katika kichwa chake yalirudi kwa kasi kweli kweli. Alikumbuka vizuri kabisa tukio la mwisho ilikuwa ni kunyang'anywa hela na baba yake maeneo ya benki, na kisha alizungumza. Nimeyakosea maisha Asima, wacha niwe hivi tu. Alizungumza pale Yusufu na huku machozi alikuwa anamtoka. Bahati ambaye alikuwa na hasira ilibidi sasa zipozi, naye sasa alisogea katika eneo hilo. Kuna muda natamani nirudishe masaa nyuma kusudi kila nilipokosa basi niombe msamaha, lakini imekuwa ni ngumu sana kufanya hivyo. Siwezi kabisa hata kurudi kwa wazazi wangu. Chozi la maumivu lilikuwa linaendelea tu kumtoka bwana Yusufu ambaye huyu alikuwa ni kama mtoto mdogo hivi. Niliambiwa kwamba una mwanaume ambaye alikuja kusimama kama mbadala wangu, yuko wapi? Aliuliza pale Yusufu. Asima aliangalia kwenye gari, hakumuona Bahati, akarudisha macho nyuma yake na kubahatika kumuona. Ni huyu hapa, alizungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa kitetemesho kutokana na maumivu ya maneno ambayo Yusufu alikuwa anayatamka. Kaka, wewe ndio nimekuachia kijiti cha huyu binti na mimi siko naye tena. Hata kumgusa sikupaswa kabisa, najua hilo. Katika maisha yangu sikuwahi kabisa kukutana na mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kama huyu Asima. Mwanamke ambaye alinipenda kwa dhati kabisa na sijawahi kabisa kuona, na kama yupo basi Mungu ampatie mwanaume bora. Maumivu yake pamoja na machozi yake ndiyo ananipatia adhabu hii.
Sikuwahi kabisa kumpenda Asma, ingawa yeye alikuwa ananipenda sana na kunithamini. Kila kitu kutokea kwake nilikuwa napata, lakini ilifika hatua nilikuwa nachepuka na nakuta kondom katika suruali yangu, ili hali tukifanya tendo huwa situmii kondom. Alipokuwa ananiuliza basi nilikuwa nampiga sana. Nilikuwa nampiga na kumtusi pia. Nilikuwa namuita majina ya ajabu kama malaya, hana jipya, shongodoa na mengine mengi nilikuwa namuita, na kumbe sikujua kwamba ndio nilikuwa najiharibia. Nilikuwa najiharibia kwa sababu nilipoachana na Asma tu ndio alikuwa ni mwanzo wa haya yote. Nilimpata mwanamke ambaye alikuwa na tamaa. Aliniambia kwamba nimpende, nami nilimpenda ndio. Ilifika hatua hadi mama yangu mzazi nilimpiga. Ilikuwa ni mistake. Najutia sana kufanya makosa makubwa kama yale katika maisha yangu. Kiukweli najuta sana ni kwa nini nilimpiga mamangu kisa mwanamke. Basi ndio sasa hivi niko hapa naokota makopo. Na kuna muda akili zinatimia na muda mwingine akili zangu sina. Asma, kama ukiona mtu anakupenda basi mpende. Na we brother, hapo nafasi ya upendo ipo moja tu katika dunia. Ikitokea ukaumizwa ama ukaumiza, basi unaishi kwa wasiwasi. Lakini yote kwa yote mniombee kwa Yusufu alikuwa anazungumza pale na huko alikuwa anatoka na machozi. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza kauli yake, uchizi ukarudi tena pale pale katika kichwa chake. Pale pale sasa hakuwa tena Yusufu. Aliamua kukimbia na kutaka kuvuka barabara. Siku ile ilikuwa ni kama siku ya kifo chake, kwa sababu hakukuwa na sababu ya yeye kukimbilia barabarani kama vile. Na kumbe malaika wa mauti alikuwa amesimama katikati ya barabara kwa muda, na huku alikuwa anamtazama Yusufu na kumuita, ambaye huyu alikuwa anazungumza na Asma muda wote. Na alipoona muda wa kuchukua aliyotuma na Mungu umewadia, basi akarudisha uchizi katika kichwa cha Yusufu na kisha alimkimbiza mpaka barabarani ambapo aligongwa na gari. Dakika moja tu ilitosha kwa Yusufu kuvuta hewa kwa shida. Mara baada ya hapo sasa macho yake yalifumba na yakutaka kabisa kufumbua. Machozi na maumivu yalikuwa katika uso wa Asma ambaye huyu alishuhudia tukio lile. Hata Bahati naye moyo wake ulishindwa kabisa kukubaliana na ukweli ambao alikuwa anauona live kabisa mbele yake. Yusufu, mbona mapema? Alikuwa anazungumza pale Asma na huku alikuwa ameshika kichwa chake. Pembeni yake watu walikuwa wanampita tu kuwahi katika eneo la tukio. Kila ambaye alikuwa amefika katika eneo hilo alishika kichwa chake kwa jinsi ambavyo Yusufu alikuwa anaonekana. Damu nyingi zilikuwa zinamtoka kichwani, hata ubongo wake pia ulikuwa nje tu. Fuvu lote la kichwa lilikuwa limebomolewa. Kumwagika kwa damu nyingi kulipeleka kifo chake Yusufu. Mwisho wa Yusufu ulikuwa umeisha pale barabarani na huku alikuwa kama chizi. Makosa yake yalimfundisha kwa muda aliyokuwa ameishi duniani. Bahati ambaye aliwahi katika eneo la tukio akarudi kwa Asma na kisha alizungumza. Yusufu amefariki dunia, damu nyingi sana zimemtoka. Hasa kama una namba za ndugu yake yote basi mpigie kusudi waje kuchukua mwili hapa barabarani. Alizungumza vile na Asma alitoa simu yake na kisha alimpigia Kazumari ambaye huyu alipokea. Mara baada ya kupewa taarifa ya kifo alizungumza. Mimi sijawahi kuzaa mtoto kama huyo katika maisha yangu yote. Mtoto tulishamkata kwamba sio mtoto wetu, acha awe mtu wa majaribio huko hospitali. Roho ya kikatili ilikuwa katika mwili wa babake na Yusufu, Bwana Kazumari, ambaye huyu alikata na simu kabisa, hakuhitaji mawasiliano tena na Asma ambaye huyu alimpatia taarifa nzuri tu. Asma alihisi kuishiwa nguvu, mwili wake ulinyong'onyea pale pale. Kwake alikuwa anaamini kwamba msiba unaweza kurudisha upendo kwa marehemu, hata kama ulikuwa umegombana naye, hata kama alikufanyia ubaya, lakini huyo sio yeye tena, sasa hivi ni mwili tu wa marehemu. Mambo hayakuwa hivyo kumbe. Msimamo wake Bwana Kazumari ulikuwa ni mmoja tu na hakutaka kabisa kuyumbishwa na namna yoyote ile. Amesema kwamba yeye hana mtoto wa namna hii. Alizungumza pale Asma kwa sauti iliyojaa unyonge na kitetemeshi ndani yake hivi. Tunafanyaje sasa, maana mwili wa Nyendo ule pale unapelekwa hospitali? Aliuliza pale Bahati. Hata sijui nafanyaje hapo, nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Labda uniambie tunafanyaje mume wangu. Inaweza tuondoke. Alizungumza pale Bahati na alikuwa anafungua mlango wa gari. Asma naye sasa alipanda katika gari ile na kisha aliondoka. Msiba wa Mrs. Philip ulikuwa nyumbani kwa Tommy. Watu wachache mno ndio walikuwa wamehudhuria msiba ule. Ilikuwa ni kama wamemsusia Tommy mwenyewe, na alishangaa kweli kweli ilikuwa nini kulikuwa na hali kama ile, jambo ambalo likamfanya kujawa na hasira sana kwa Linda ambaye huyu Alikuwa ameshamsaliti na pia alimpatia ukimwi. Akiwa katika jeneza ambalo ndani kulikuwa na mwili wa mama yake, aliendelea tu kudondosha machozi ya maumivu Tommy. Macho yake yalikuwa ni mekundu na hata moyo wake pia ulikuwa na muuma mno. Mama, dunia inawasaliti wengi sana kwa sababu hata baba naye amekusaliti mama yangu. Alikuwa anazungumza pale Tommy na huku alikuwa anajaribu kufuta machozi, lakini wapi, ndio kwanza ilikuwa ni kama anayakaribisha upya. Tommy, muda wa kwenda kuzika umewadia. Si ulisema kwamba mama tutamzika hapa hapa au? Aliuliza pale kijana mmoja ambaye huyu alikuwa ameshika chepe mkononi. Ndio, lakini David, kwa nini baba amekosa huruma kama hivi? Ina maana kwamba maisha yote ya furaha ambayo aliishi pamoja na mama leo hii ndio wakumfanyia kama hivi? Alizungumza pale Tommy, bado macho yake yalikuwa yanaendelea tu kuzalisha machozi ambayo hayakuwa na mfano kabisa. Hatuwezi kujua Tommy, na kuomba unisikilize mimi tafadhali. Twende kwanza tukampumzishe mama kwenye nyumba yake. Kabla hata David hajamaliza, Tommy alinyanyuka na kisha kumpokonya chepe pale pale. Alimpokonya chepe David ambaye huyu alipigwa na butwaa. Tommy, unaenda wapi sasa? Aliuliza pale David, na huku alikuwa anamtazama Tommy ambaye huyu alipanda kwenye gari yake na kisha kuwasha. Tommy alikuwa amedhamiria iwe zake ama za baba yake Mr. Philip. Lazima mmoja angemfuata mama yake kwenye kaburi. Kitendo ambacho baba yake Mr. Philip alikuwa amekifanya kilimkera kweli kweli katika maisha yake yote Tommy. Kama mtoto hakuwa na sababu ya msingi ya Mr. Philip ambaye ni baba yake kukataa kumzika mke wake. Yaani hapa nasema kabisa kwamba liwalo na liwe, kwa sababu yeye ndio chanzo cha makosa yote na yeye ndio amepelekea haya yote, alafu msiba unatokea na susa. Kama nitafungwa basi acha nifungwe tu kwa kesi ya mauaji. Niko tayari, hakuna shida. Alizungumza pale Tommy na huku alikuwa anatoa gari yake kwa kasi ya ajabu. Mbele ya gari yake kulikuwa na chupa ndogo ya konyaji. Bila hata kuifikiria alipiga fundo moja la nguvu ambalo hili lilimaliza pombe yote, na sasa aliingia barabarani kuitafuta shangani ambako ndiko Mr. Philip alikuwa anaishi. Tony alikuwa amekaa tu katikati ya chumba chake na alikuwa anaangalia saa yake ambayo hii ilikuwa mkononi muda huu. Macho yake yalitoa katika saa ile kwa muda kidogo na alikuwa anatafakari jambo. Kila mshale wa sekunde ulivyokuwa na sukuma wa dakika na wa dakika ulivyokuwa na sukuma wa saa, naye alikuwa anahakikisha kwamba alikuwa anaangalia kwa makini zaidi. Kichwa chake kilikuwa na hasira isiyokuwa na mfano kabisa. Alikuwa ametengeneza maswali na hoja mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusu maisha yake mwenyewe. Niache na wahi kwa baba mkwe wangu. Aliyakumbuka maneno hayo ya Witness, mwanamke ambaye alikuwa anampenda kupitiliza. Kukumbuka kwa maneno yale kulimwongezea hasira zaidi. Alihisi kama alikuwa anakosa pumzi hivi. Alitazama simu yake ambayo hii ilikuwa pembeni ikipiga mziki kwa sauti ya chini mno. Witness, ni nini haswa nimekukosea? Ni kitu gani ambacho kwako nimekifanya kinaonekana kibaya? Hukalisaidi kwamba sikuwa mwema kwako, lakini sasa kwa nini malipo yake yawe ni yote haya? Bado bwana Tony alikuwa anajiuliza vile na alikuwa anajipiga piga paji lake la uso, jambo ambalo lilizidi kumwongezea hasira zaidi. Pindi hasira zilipopanda zaidi katika kichwa chake, haraka sasa aliamka na kisha kusimama. Aliangalia simu kwa muda kidogo na huku alikuwa anatamani kuishika, lakini alisita. Haina haja ya kumpigia hata simu. Nitakuwa nampatia bichwa tu, lakini subiri atanitambua mimi ni nani. Ina maana kwamba Mr. Philip ndio anaharibu penzi langu, si ndio manake? Okay, sasa nasema kwamba ama zangu ama zake, sina msamaha kabisa na mtu. Kama sio kufa Witness, mimi ama huyo mtoto wa Mr. Philip. Tony alikuwa anazungumza vile kwa sauti kidogo na alikuwa anaondoka kuelekea sebuleni ambako TV ilikuwa inarusha matangazo yake. Naye alifika mpaka kwenye friji, alifungua na kisha kutoa barafu na kisha alichukua pombe ambayo hii ilikuwa juu ya friji ile. Kilichofuata pale ilikuwa ni kupiga glasi mbili za pombe. Hasira sasa zilikuwa zinazidi kuzalishwa kwa wingi katika ubongo wake. Alijawa na hasira mno mpaka moyo wake ulishindwa kabisa kuhimili kile ambacho alikuwa anakiwaza asikifanye. Potelea potea, ni kama ni kufa bora nife tu, lakini sio kuharibiwa na Witness. Sio kabisa, nasema mimi. Alikuwa anazungumza vile Tony kwa sababu hakuhitaji kukaa sana katika eneo hilo. Alitoka kwa hasira mpaka nje kabisa na kisha alipanda gari yake kuelekea nyumbani kwa Mr. Johnson ambaye huyo ndio baba mzazi wa Witness. Maumivu ya mapenzi kwa Tony yalimzidia. Hakuna ambacho alikuwa anakiona kama mbadala wa penzi lake zaidi ya kusababisha mauaji tu kwa watu watatu kama sio wanne.
Na kumshika mkuu wa yote alikuwa na Witness ambaye huyo ndio alikuwa ameanzisha usaliti. Kwa kuwa alikuwa anatambulika mpaka nyumbani kwao, alifahamu fika kabisa kwamba nyuma ya usaliti ambao alikuwa amefanyiwa na Witness, basi kulikuwa na mkono hata wa mama yake pamoja na baba yake pia, kwa sababu wao walikuwa wanatambua kuhusu penzi lao ambalo lilianza kuchipuza vizuri. Lakini pia alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna nafasi ambayo kama akiacha itaendelea kumuumiza, na hiyo sio jingine ni ya kusambaratisha kabisa familia yote ya Mr. Philip, bila hata kujua kama tayari familia ile ilikuwa imeshaanza kusambaratika. Akiwa katika gari yake, simu yake ilianza kuita, na sasa alitazama bila hata kuipa umakini wa hali ya juu. Alipokea na kisha kuweka sikioni simu ile. Kaanguka Witness anatoka na mapovu sijui hata ni nini. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke wa makamo hivi ambayo hajawahi kabisa kuisikia katika maisha yake Bwana Tony. Kidogo hii ilimpatia wasiwasi na kupunguza mwendo wa gari. Vipi tena, kimempata kitu gani? Sijajua. Kabla hata yule mtu ambaye alikuwa anazungumza yeye hajamaliza, simu ilikatwa pale pale. Haikujulikana kabisa kama alikuwa ameishiwa na chaji ama ilikuwa ni salio, lakini kimya kilipita kidogo na sasa hakujua kabisa kama simu ilikuwa imekatika. Alibaki akiwa anasikiliza tu, lakini sauti ilikuwa haitoki katika simu ile. Alo? Alo, si useme ni kitu gani ambacho kimetokea? Alikuwa anazungumza vile Tony, lakini kimya kilimpatia jibu sahihi la swali lake. Aliamua sasa kutoa simu yake katika sikio lake na kuitazama, na kumbe tayari ilikuwa imezima kutokana na chaji. Shit. Simu inazima vipi katika mambo muhimu kama haya? Simu nyingine bwana. Alizungumza pale kwa jazba kweli kweli, na huku alikuwa anaitupa simu ile pembeni. Kasi ya ajabu ilizalishwa katika gari hilo ambalo kila ambaye alikuwa analiona gari hilo alikuwa anashika kichwa chake kwa wasiwasi wa kuhofia asije kugonga. Zilipita dakika 10, hatimaye sasa Bwana Tony alifika nyumbani kwa Mr. Johnson. Jambo la kwanza kabisa alibisha hodi na geti likafunguliwa vizuri. Mbele yake alikuwa amesimama Mrs. Johnson ambaye huyu alikuwa na hasira hivi. Unahitaji kitu gani Tony? Aliuliza vile mama huyu. Tony alipigwa na butwaa kidogo sababu haikuwa kawaida ya Mrs. Johnson kuuliza kama vile. Mama Witness kapatwa na kitu gani? Sihitaji wanaume hivi sasa nyumbani kwangu. Sihitaji kabisa. Witness amepoteza kumbukumbu zote kisa Tommy. Inatosha. Inatosha kabisa, sihitaji kabisa kusikia chochote. Just go back ulikotoka please. Mrs. Johnson alizungumza vile na huku alikuwa na jazba mno. Lakini mama, mimi sijaja hapa kubishana wala kusema tulumbane. Na haujawahi kabisa kuniona hapa kwako kabla kwani? Tony aliuliza vile. Nilikuwa nakuona na nilikuwa nafikiria kwamba wewe ni rafiki wa karibu tu wa mtoto wangu, na hakuna kingine chochote ambacho nilikuwa nafikiria. Rafiki? Sawa, lakini sasa umesahau kuhusu utambulisho ambao Witness kabla hata hajamaliza alishangaa kuwa na mtu kama Witness alikuwa anatoka ndani kwa kasi ya ajabu. Ilimshtua kidogo kwa sababu muonekano wa Witness haukuwa ule ambao alikuwa ameuzoea. Hata umbo lake pia lilikuwa halipo tena. Nywele kitimtimu zilikuwa katika kichwa chake na huku macho yake pia yalikuwa mekundu kiasi. Mama Witness kapatwa na kitu gani? Aliuliza vile. Sijui. Na sitaki kabisa kujua, na hata kama nikijua basi upaswi kabisa kujua. Tafuta matatizo yako. Alijibu vile Mrs. Johnson. Mam, Tony alikuwa anataka kuzungumza lakini alizuia pale pale. Shut up. Mimi sio mama yako. Usitumie vibaya jina la mama, sawa? Alizungumza vile Mrs. Johnson kwa jazba mno na huku alikuwa naema kwa hasira. Tony alibaki tu ameduaa, sielewi kabisa ni kwa nini Mrs. Johnson alikuwa mkali kiasi kile. Alimtazama kwa muda na kisha alizungumza. Nilipanga nije niwaue endapo ningemkuta aliyenifanya niumize moyo wangu yupo ana akili timamu. Nilipanga niangamize familia hii yote kusudi muonje maumivu ya usaliti ambayo inapitia. Lakini sasa sina namna, zoezi limekufia hapa. Usione unavyonikaripia karipia hapa ukihisi kwamba sina uwezo wa kufanya jambo lolote hapa mama. Naweza nikafanya, lakini kila mmoja bebe msalaba wake. Mtoto wenu kuwa chizi sio mimi ndio nimetaka. Ni mistake yake mwenyewe ndio inamnyosha, acha alipie. Unajua wakati yupo na Tommy alitembea na Yusufu. Na wazazi pia mlikuwa mnafurahia hilo jambo. Na pia alipotoka kwa Tommy alienda kwa Yusufu, na hapo alikuwa ananitumia mimi kama mchepuko wake. Halafu alipokuwa na mimi anarudi tena kwa Tommy. Huu ni ujinga uliopitiliza, acha vune kile ambacho amepanda. Tony aliweka kituo na kisha alikuwa anamtazama tu Mrs. Johnson ambaye huyu Alibaki tu kimemshuka kwa sababu maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Tony yalikuwa na ukweli kabisa ndani yake. Alikumbuka vizuri kabisa mengi kuhusu safari ya mtoto wake kwenye mahusiano. Fungua mlango, mimi namtaka Jojo. Ilikuwa ni sauti ya Witness ambaye huyu alikuwa ndani akiwa anataka kutoka nje kusudi kumtafuta Jojo kwa lengo la kutaka kumuua kabisa. Uchizi wake Witness ulimwambia kwamba Jojo ndio aliyesababisha yeye kutokuwa na Yusuf, kwa sababu bila kusema siku ile basi mambo yangeenda kama ambavyo alikuwa amepanga. Jojo hayupo ndani huko, alizungumza vile Tony. Sionge. Witness alikuwa anataka kuzungumza lakini mama yake alimzuia pale pale. Kaenda wapi? Aliuliza vile Mrs. Johnson. Yuko Mbeya sasa hivi na ameshaolewa tayari, Tony alijibu vile. Ilikuwa ni taarifa ngeni kabisa katika masikio yake ya mama Witness pamoja na Witness mwenyewe ambaye huyu uchizi wake ulikuwa unazidi kuongezeka zaidi katika kichwa chake. Hakuna ambacho alikuwa anakielewa zaidi ya kutaka kutoka nje tu, na alifanikiwa kufanya vile kwa kutoka na kukimbia. Haikufahamika kabisa ni wapi ambapo Witness alikuwa anakwenda, lakini alinyosha tu katika nyumba yake na Tommy. Mrs. Johnson pamoja na Tony walibaki tu wanamtazama na alikuwa anajiuliza maswali mbalimbali. Mfuate basi mwanangu, alizungumza vile Mrs. Johnson. Wewe umesema kwamba mimi sio mtoto wako ama umesahau? Tony alihukumu kwa kutumia kauli ya Mrs. Johnson mwenyewe. Sawa bwana, hebu ngoja, alizungumza vile Mrs. Johnson, kisha aliingia ndani na alikuwa anamwacha Tony ambaye naye pia aliamua kupanda zake gari na kuondoka kabisa katika eneo hilo. Safari ya Witness ilikoma katika nyumba ya Mr. Philip. Nje kulikuwa kimya mno kana kwamba kulikuwa hakukaliwi kabisa na mtu. Alibisha hodi kama mara tatu, lakini mbele yake kimya kilizidi kutawala. Akiwa na akili ya nusu timamu nusu taila, alianza kuzunguka zunguka tu kana kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu hivi bila hata mafanikio. Ghafla geti likafunguliwa na Linda. Pinde macho yao yalipokutana, kila mmoja sasa alimtambua mwenzake. Moyo wa Linda ulipeleka mapigo yake mbio na huku alikuwa anatamani kufahamu ujio wa mtu yule mahali pale ulikuwa unahusiana na kitu gani. Umefuata kitu gani wema? Alikuwa anauliza pale Linda, lakini kabla hajamaliza kuzungumza akasukuma na Witness pale pale ambaye huyu aliingia ndani moja kwa moja. Kitendo cha Linda kusukumwa kilimpatia hasira Linda. Alisimama vyema na kisha kufunga mlango na kisha alikimbilia Witness ambaye huyu alikuwa ameshafika katika mlango wa kuingia ndani kabisa. We mbwa, simama hapo, alizungumza pale Linda, lakini Witness hakujali hilo. Alifungua mlango na kisha kuingia ndani kabisa. Alimkuta Mr. Philip alikuwa anaangalia tu TV kwa raha bin mstarehe. Witness, vipi umefuata kitu gani hapa tena? Alizungumza vile Mr. Philip kwa jazba kidogo. Namhitaji Tommy, Witness alijibu vile. Wewe ushakuwa chizi kwani hujui wapi Tommy ana? Kabla hata hajamalizia alisikia sauti ya honi kwa nje ilikuwa inalia. Hakujua kabisa ni nani ambaye huyu alikuwa yuko nje muda ule. Aliamua sasa kumwagiza tena Linda aende akafungue mlango. Laiti kama angefahamu aliyekuwa nje alikuwa ni Tommy, basi hata asingemwagiza kabisa Linda kwenda kule nje, kwa sababu kisasi cha kifo cha mama yake kilikuwa kwa Tommy, ambaye huyu alikuwa mahali pale kwa lengo moja tu la kusambaratisha kabisa kizazi chote cha baba yake. Linda alitoka mpaka nje kabisa na kisha alifungua geti dogo kusudi amtazame ni nani ambaye alikuwa anabisha hodi. Tommy! Aliamaki kweli kweli Linda, na huku alikuwa anamtazama Tommy ambaye huyu alishuka kwenye gari na huku mkononi alikuwa ameshika chepe. Tommy ndio jina langu, aka Mjelajela. Yupo hapo huyo malaya mwenzako huyo? Tommy aliuliza pale kwa jazba kweli kweli. Yupo ndani, alijibu vile Linda, na huku alikuwa anatetemeka kweli kweli mdomo wake. Macho ya Linda yalitoa katika uso wa Tommy na kuona hasira ambazo alikuwa nazo mtu yule ambaye alikuwa anatokwa na jasho jingi kwenye mwili wake. Alijawa na hofu kweli kweli, hasa Tommy alipomwambia kwamba waingie ndani kusudi wakazungumze vizuri. Tommy, vipi umefuata kitu gani nyumbani kwangu? Mr. Philip alizungumza vile kwa kuhamaki kidogo na huku alikuwa anazifujisha hasira. Haikuhusu mzee, ni kwamba nimefuata roho yako. Kama naweza kutubu, tubu sasa hivi kabla dakika 5 zijaisha, maana kifo chako kinafuatia. Tommy alizungumza vile kwa jazba kidogo na huku macho yake alikuwa katika uso wa Witness ambaye huyu alikuwa anatetemeka kweli kweli. Uzuri ni kwamba watu wote ambao umeharibu maisha yangu mpo hapa hapa. Nimeona vizuri na hakuna chochote ambacho nafanya zaidi ya kuwaua tu. Wewe mbwa, unakumbuka kitu gani ulifanya katika maisha yangu wewe? Unakumbuka jinsi gani ulinitemea shiti na ukaninyanyasa kisa nilikuwa kilema? Sasa leo ni damu yako.
Alizungumza pale Tommy na huku alikuwa anamnyoshia chepe Witness ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kutetemeka. Na wewe kaa pale. Alizungumza pale Tommy kumwelekezea Linda ambaye huyu alikuwa karibu na mlango. Linda hakuwa na jinsi. Alisogea sehemu ambayo aliambia kwamba kakae, na kisha Tommy alikwenda mlangoni na kufunga kabisa mlango. Funguo alikwenda kufungua dirisha na kisha kuitupa kabisa nje. Atakayefanikiwa kumuua mwenzake hapa ndio atakuwa mshindi. Kwa hivyo yote ni juu yenu. Karibuni katika game, lakini kumbuka mistake yako ndio itasababisha kifo chako. Alizungumza vile Tommy. Kila mmoja alikuwa anahitaji kupambania nafsi yake tu mbele ya Tommy ambaye huyu alikuwa ameshajiandaa kwa kifo. Kama kikitokea basi yeye alikuwa tayari kabisa kukabiliana na kifo hicho na sio vinginevyo kabisa. Wote walikuwa wanamtazama tu Tommy, naye hakutaka shida. Alimsogelea Linda na kisha kumpiga katika tumbo lake pale pale. Maumivu ya uzazi yalikuwa ni mbele ya Linda ambaye huyu alianza kulia kama mtoto pale pale. Huruma kwa Tommy ilipotea kabisa, hata baba yake aliposema mfuate ili kusudi amzuie, akajikuta akiwa anapigwa na chepe la kichwani pale pale ambalo hili lilimwangusha mpaka chini moja kwa moja. Hakuna ambaye anaweza kuwa muuaji bila na sababu ya msingi. Kama ulimsaliti mama yangu, basi leo usaliti wako umefika kikomo. Alizungumza pale Tommy na huku alikuwa anampiga pia Mr. Philip sehemu ya kichwani ambayo hii ilitoa damu nyingi pale pale. Kitendo hicho kilifanya uhai wa Mr. Philip kuisha njiani. Hakuweza tena kuendelea kupumua hewa hii ya bure kabisa katika dunia. Tommy alipoona baba yake tayari alikuwa amekwisha fariki, alimfuata Linda ambaye huyu alishika tumbo lake na huku alikuwa anajaribu kuomba msaada, lakini kwa siku ile hakukuwa na msaada wote ule. Tommy naye sasa hakutaka kumsamehe yoyote. Alimpiga Linda na chepe la usoni ambalo hili likamzimisha mazima pale pale. Uhai wake ambao alikuwa anajivunia nao ulikomea pale pale. Masikini, unanipatia maradhi mimi kwa makusudi kabisa. Mama na huyu mpumbavu mwenzako nisingeweza kabisa kukuacha, na Mungu atanisamehe kabisa kwa kuua mtoto mdogo. Alizungumza pale Tommy na kisha alimgeukia Witness ambaye huyu alikuwa anatokwa na machozi tu pale pale. Sikupanga kukua na wala hukuwa katika listi ya watu ambao nilikuwa nimepanga kufanya hivyo, na sitakuja kukua, lakini sikiliza, maneno yako ya kejeli na masemangu yaliniuma kweli kweli. Unakumbuka kama ulishawahi kunitemea mate kabisa wewe? Sasa naomba nikupatie ukilema kama ule. Naomba usitingishike sasa. Mkwara dume ulichimbwa na Tommy mbele ya Witness ambaye huyu hakuwa na lolote ambalo unaweza kufanya zaidi ya kusubiria tu adhabu ambayo ilikuwa mbele yake. Dakika tatu mbele zilitosha kwa Witness kupoteza miguu yake yote miwili kwa kuvunjwa vunjwa na Tommy. Tommy aliondoka zake katika eneo hilo kwa kupitia mlango wa nyuma, na kisha huyu alipanda gari lake na kufahamika kabisa alikuwa ameelekea wapi. Mzee Anthony alikuwa amekaa tu kibarazani kwake na alikuwa anajiandaa kumpokea mtoto wake Feti ambaye huyu alikuwa amepigiwa simu asubuhi kwamba angekuwa mahali pale. Kama ilivyokuwa kwa familia nyingine za kimasikini, pindi mgeni anapofika lazima chakula kizuri kiandaliwe. Ndivyo ilivyokuwa kwao pia. Jogoo ambaye alitunzwa ili kusudi aweze kuuzwa na kutatua matatizo mbalimbali ya kifamilia alichinjwa siku ile kwa ajili ya Feti. Mchele ambao ulikuwa haupikwi mara kwa mara hadi kutokea sherehe ama sikukuu, siku ile ulinunuliwa vya kutosha kabisa na kisha kupikwa jikoni. Mama Feti alikuwa anatoka ndani, alisimama kwa nje na alikuwa anaangalia pembeni kidogo. Feti naye bwana analeta uswahili mwingi, yani saa saba hii bado tu hajakanyaga nyumbani jamani, alizungumza pale Mama Feti katika sura ya kuchukizwa kidogo. Mambo ya mjini hayo tena utayaweza basi wewe. Mzee Anthony alizungumza vile na huku alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake ili kusudi kumpoza mke wake ambaye huyu alikuwa anaonekana kama alikuwa amechukia fulani hivi. Sawa, lakini hapo sasa akija nakaa kidogo tu alafu anaondoka. Basi ndo ananiuziki mimi, hajuagi tu. Ah, Mama Feti unataka kumlaumu mtu mtoto bure. Sasa hivi amekuwa mtu mzima na pia anatakiwa kupambania maisha yake mwenyewe. Au kisa anaumwa ndio asipambane? Huyo kashaanza. Yaani unasema hivyo kwa sababu upende kukaa na watoto wewe. Sio kwamba sipendi kukaa na mtoto, lakini sioni sababu ya kukaa na Feti ya mahala hapa. Mara kwa mara ndicho ambacho namaanisha, kwa sababu yule ni mtu mzima, lazima atoke akatafute maisha yake. Hoja mbalimbali zilikuwa zinazalishwa katika vichwa vya wapenzi wale ambao walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Kila mmoja alikuwa anazungumza kile ambacho alikuwa anaona ni sawa katika upande wake. Wakati mazungumzo hayo yanaendelea sasa, mbele ikasimama gari na kwa mwingine bali alikuwa ni Tommy. Aya, sasa mwanao huyu hapo, Alizungumza pale mzee Anthony kimatani matani hivi bila hata kujua kama ambaye alikuwa mahali pale alikuwa ni Tommy. Akiwa katika gari alijifikiria kushuka, lakini alisita kidogo, hali ambayo iliwafanya kina mzee Anthony wawe na mashaka kwa nini gari imesimama kwa muda mrefu hajashuka mtu. Wewe naye unasema tu huyu hapo kama umemuona vile. Tangu lini Feti akaja na gari la maana kama hilo? Mama Feti alizungumza vile na huku alikuwa anaweka tena dhihaka na huku alikuwa anapiga hatua kulisogelea gari. Ngurumo wa gari uliendelea tu kusikika kwa mbali kidogo na huku Tommy alikuwa amejinamia tu katika usukani. Maswali na mawazo yalikuwa na randa katika ubongo wake tu. Alikuwa anatamani kushuka kusudi aende akazungumza na wazazi wa Feti alau kuwaomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea miezi kadhaa iliyopita, lakini bado alikuwa na sita. Mbona umesimama muda mrefu hivyo? Umekosea njia baba? Aliuliza vile Mama Feti, kwa kuwa Tommy alikuwa amejinamia, hakuwa amemtambua kama alikuwa ni Tommy. Kimya kilifuata mara baada ya swali hilo, hata ngurumo ya gari pia iliacha hivi sasa. Tommy alijikuta alikuwa anadondosha machozi kwa chini. Moyo wake ulikuwa unazidi kumuuma kweli kweli. Hapana mama, sijakosea njia, alizungumza vile Tommy na huku alikuwa anainua kichwa chake taratibu. Mungu wangu Tommy, Mama Feti alizungumza vile kwa kuwa make kweli kweli kiasi kwamba hadi mzee Anthony alishtuka kidogo. Macho ya mama Tommy hayakuamini kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, kwa sababu Tommy aliloa damu katika sehemu ya nguo yake na hata mikono yake pia ilikuwa inachuruzikwa na damu. Ilibidi sasa Mama Feti arudi nyuma kidogo na huku alikuwa anatetemeka. Alishindwa kabisa mama huyu atafanya jambo gani. Naomba usinikimbie mama, usinikimbie, nipo hapa kwa nia nzuri tu mama yangu. Tommy alizungumza vile kwa kujishusha na huku alikuwa anataka kufungua mlango, lakini moyo wake uligoma kabisa kufanya vile. Mikono ilikuwa ni mizito kila ambapo alikuwa anashika mlango kusudi afungue na kutoka nje. Alibaki tu anamtazama Mama Feti ambaye huyu alimuita mumewe mzee Anthony kusudi wapate kuzungumza kwa pamoja. Asma alikuwa jikoni mida hii, alikuwa anapika pika tu baadhi ya mboga na ghafla simu yake ilianza kuita. Ni nani? Aliangalia aliyekuwa anapiga na kisha alipokea simu ile. Hello Rahim. Mambo Asma. Ilikuwa ni sauti ya Rahimu ambayo hii ilijaa furaha hivi. Poa tu za kwako. Salama kabisa. By the way, nimewafanyia surprise, niko Mtwara muda huu. Rahimu alizungumza vile. Ilikuwa ni taarifa ambayo Asma alishindwa kabisa kuiamini kwa haraka haraka. Ingawa alikuwa anamwamini kweli kweli Rahimu, lakini kwa taarifa kama ile ya kushtukiza ilimpatia wasiwasi kuona kwamba labda pengine alikuwa anatania tu. Sina hakika kabisa Rahimu, nahisi pengine utakuwa unanidanganya, alizungumza pale Asma na alikuwa anaweka simu yake vizuri. Okay, basi washa data na kutumia live location utaona niko wapi. Rahimu alizungumza vile na Asma alitoa simu yake katika sikio na kisha aliwasha mtandao na kuingia WhatsApp. Meseji kutokea kwa Rahimu iliingia, naye alifungua vizuri kabisa na ni kweli kabisa location ilionyesha yuko uwanja wa ndege wa Mtwara. Mungu wangu, ni kwa nini umefanya kama surprise kama hivi Rahim? Asma akarudisha tena maongezi kwa Rahim kwa kuwa bado simu yake ilikuwa haijakatwa. Nimeshindwa kuishi mwenyewe Asma. Naomba niambie basi mnaishi wapi nije na taxi? Rahimu aliuliza vile. Basi naomba kwanza nizungumze na Feti alafu nitakupatia majibu kama uje hapa ama sisi tuje tukuchukue then twende kwao. Maana nataka kwenda kwao kwa wazee wake huko. Alizungumza pale Asma na kisha walizungumza kidogo na simu ilikatwa. Asma ingawa alikuwa anaona location ilikuwa ni wapi, lakini moyo wake ulikuwa hujaamini kabisa kama kweli Rahimu alikuwa amefika Mtwara. Alikuwa anawaza kwa muda kama amwambie Feti na alikuwa na sita sita, lakini mwisho aliamua kwenda sebuleni ambapo Feti alikuwepo kusudi kumpatia taarifa ile. Feti, ulishawahi kupata taarifa gani nzuri katika maisha yako yote? Swali hili la mtego lenye majibu lilikuwa mbele ya Feti kutokea kwa Asma. Labda kipindi nasoma shule ya msingi niliwahi kufaulu hisabati, ili hali hata mtihani sikuwa nimefanya. Feti alizungumza vile na huku alikuwa anaangua kicheko, jambo ambalo likafanya wote wacheke. Kwa nini umeuliza hivyo lakini Asma? Feti akarudisha swali kwa shoga yake. Sijajua kama ni kweli ama ni utani tu juu ya hii taarifa, lakini ngoja nikwambie tu kwamba Rahimu yuko hapa Mtwara. Alizungumza pale Asma na uso wake ulikuwa unaweka tabasamu hivi. Taarifa hii ilisisimua sana mwili wa Feti. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa muda ule. Alikuwa anatamani ainuke katika kiti ambacho alikuwa amekaa, lakini alishindwa. Asema acha masiara bwana.
Alizungumza vile Feti kwa furaha iliyokuwa imeambatana na wasiwasi. Amenitumia live location hapa, ngoja niingie WhatsApp nikuonyeshe. Alizungumza pale Asma na kisha aliwasha data. Kitendo cha kuwasha data ni kama alimwambia Rahimu apige video call pale pale. Alafu ni huyu hapa anapiga video call na yeye. Alizungumza pale Asma na kisha alipokea. Rahimu, kumbe ni kweli uko airport jamani? Alizungumza pale Asma na kwa alikuwa anamtazama Rahimu kupitia simu ile. Kama nilivyokuambia Asma, kwani mlidhani mimi ninatania ama? Njoeni mnichukue bwana. Rahimu alizungumza pale na kukata simu ile. Uthibitisho kwamba Rahimu yuko katika mji wa Mtwara ulikuwa umeshapatikana kabisa na kilichokuwa kimebaki ni wao kwenda kumfuata tu. Feti alikuwa amejawa na tabasamu katika uso wake. Alitambua ujio wa Rahimu katika mkoa wa Mtwara hukuwa na maana nyingine zaidi ya kutekeleza tu swala la ndoa ambalo hili alikuwa analitamani. Twende basi tukamchukue alafu twende nyumbani kwa mzee Anthony au? Alizungumza pale Asma. Nasema unahisi baba atakubali kweli? Feti aliuliza pale na huku moyo wake ulikuwa na wasiwasi. Hata kama asipokubali bwana, ndio itabadilisha mapenzi yako kwa Rahimu kwani? Sina maana hiyo Asma, lakini babangu sidhani kama ataniruhusu kuingia kwenye mahusiano kwa madhira ambayo yamenikuta. Alizungumza pale Feti na machozi alianza kumlenga katika macho yake. Bwana, kitakachotokea kitatupatia mwanga wa wapi tunaanzia bwana. Twenzetu. Alafu umemkalisha huyo mtu airport muda wote unajua eh? Asma alizungumza pale kwa amri kidogo. Feti aliona hana uamuzi mwingine katika maisha yake zaidi tu ya kukubaliana na Asma ambaye huyu alikuwa anataka wampitie Rahim kule airport ambako alikuwa ameshukia na kisha waingie moja kwa moja katika mji wa Mbae, kitu ambacho kilifanywa dakika mbili tu mbele kwa kuanza kuondoka pale shanga na nyumbani kwake na Asma. Tommy, vipi umepatwa na kitu gani? Mbona sikuelewi? Lilikuwa ni swali la mzee Anthony akiwa anamuuliza Tommy ambaye huyu alikuwa amekaa katika kiti mara baada ya kushuka kwenye gari. Hata sijui nieleze vipi mzee, lakini kifo changu kitasababishwa na hizi damu hapa. Alizungumza pale Tommy na huku machozi yalikuwa yanamtoka. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Sina uhai hata wa nusu saa katika maisha yangu mzee. Feti yuko wapi? Nimekuja kumwomba msamaha. Alizungumza pale Tommy na huku machozi yalikuwa yanaendelea tu kumtoka na kudondokea katika nguo ambayo hii ilikuwa imelowana damu. Makosa yako amekufundisha Tommy, na Feti alishakusamehe muda mrefu tu mbona. Alizungumza pale mama Feti. Familia ya mzee Anthony ilimpokea Tommy kwa ukarimu kabisa. Licha ya yote ambayo yalikuwa yametokea kwao, waliona kwamba hawana nafasi ya kumchukia wala kumtenga kijana yule ambaye alikuwa na mwanaume wa kwanza kabisa kwa binti yao Feti. Walimpatia ukaribu ambao hata Tommy aliushangaa. Alijiona alikuwa ameikosea kabisa familia nzima kwa jinsi ambavyo alikuwa amempatia ukarimu siku ile. Mama pamoja na baba, kuna muda natamani ningezaliwa katika familia masikini kama hii ya kwenu. Naamini kabisa kwa kufanya hivyo ningepitia maisha ya upendo kuliko kuzaliwa katika familia matajiri ambayo inaniumiza tu na imeniweka mbali kabisa na upendo. Tommy alikuwa anazungumza vile, lakini alishindwa kabisa kuendelea kutokana na kilio cha kwikwi kumzidi ya pale pale. Tommy yuko nyumbani kwa babake na Feti. Feti pamoja na Asma wanakwenda airport kumpokea Rahimu kusudi waende kwa baba yao huko mzee Anthony. Patamu hapo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 13. Itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Doa la Ndoa msimu wa pili. Mimi naitwa Felix